Hali ilivyo na nini ambacho kinaendelea kwenye kesi hiyo. Huyu hapa.
Uendelezaji wa shauri kwa upande wa defense, yani utetezi, ambapo jana tulifanikiwa kuwahoji mashahidi wawili na leo tumebahatika pia kuwahoji mashahidi wawili, na kwa upande wetu tumefunga ushahidi. Kwa hiyo kesi tumeomba tufanye mawasilisho ya mwisho baada ya kuwa tumeshafunga ushahidi wetu kwenye upande wa utetezi, na mahakama imeturuhusu, imetukubalia juu ya mawasilisho ya mwisho na imeturuhusu kwamba hayo masuala ya mawasilisho ya mwisho tufanye kesho saa 8 mchana. Kwa hiyo baada ya kuwa tukimaliza hayo mawasilisho, basi ndio ndipo tutakaposubiria uamuzi wa mahakama.
Mashahidi waliotoa leo ushahidi ni nani na nani?
Mashahidi waliotoa leo ushahidi walikuwa ni washtakiwa ambao walibaki jana, ambao ni mshtakiwa namba 3 na namba 4, ambao namba 3 ni Nixon Jackson pamoja na Praygod Mushi. Ndo leo tumefanikiwa kumaliza nao ushahidi kutoa katika ushahidi wao.
Labda wasilisho leo muhimu ambao mnawasilisha mahakamani linahusu.
Hayo mawasilisho tunayoenda kuyatoa kesho ni mawasilisho ambayo ni ya kisheria, ambayo tunatoa, tunaanza kuichambua kesi kuanzia mwanzo, yani kuanzia ukamataji mpaka watu wanafikishwa mahakamani, mpaka na mashahidi wao wote waliokuja kutoa, lazima tuwa challenge, tuwachambue mmoja mmoja. Je, walifuata misingi ya kisheria? Na vielelezo vilivyoingia mahakamani na vyenyewe lazima tuvielezee mapungufu yake.
Haya, huyo ni wakili ana wa upande wa utetezi, anaitwa Meshaki Ngamando, akizungumzia mwenendo wa kesi hiyo, namna gani wamejitetea, mashahidi wamemaliza upande wao, wanasubiria sasa utaratibu mwingine wa kesi hiyo uweze kuendelea. Kesi maarufu kwelikweli, na wale ambao walikuwa wakiuliza imefikia wapi, ndio imefikia hapo. Imefikia hapo na kinachoendelea ndio hicho.
Bwana,
Tusubiri tu tuone nini ambacho kitatokea.
kumbe kuna vitu vingi sana vya kuhoji, ikiwemo vielelezo na vitu kama hivyo, ili kujiridhisha sio tu upande wa mahakama, lakini hata kwa upande wa utetezi pia.
Inabidi nani, lazima.